Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika Alhamisi ya leo katika mwendelezo wa siku 40 za maombi. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tukaribie tena katika chaneli hii katika mwendelezo wa siku 40 za maombi, siku ya 22. Tukaribie siku ya leo, ukazungumze wewe kwa jina lako Yesu, amina. Sikiliza, leo tunaangalia suluhisho ya kanisa Laodikia. Tunaangalia suluhisho kama ambavyo jana tulijifunza. Ya kwanza ya kwamba ili kanisa lilikuwa na changamoto, ndivyo ilivyo leo. Na tunapokuwa tukiendelea na siku hizi 40 za maombi, ufanye kujitathmini, maana sio kwamba tunazungumza kama jengo, badala yake kama ni jengo kweli tunalichukua, lakini cha pili tunachukuliana wewe mwenyewe kama mcha Mungu kwenye maisha yako. Maana kama jengo linaondoka tena linakuja kwako sasa. Suluhisho ya kanisa hili. Shida kubwa ilikuwa ni kwamba kanisa hili lilikuwa linamwabudu Kristo, lakini halikuwa na Kristo. Ndio shida iliyokuwepo. Kama leo wacha Mungu wanamsifu Mungu lakini hawana Mungu. Wanamtamka Mungu lakini hawana Mungu. Wanamwabudu Mungu lakini hawana Mungu. Ndivyo ilivyokuwa. Shida kubwa ndiyo iliyokuwa hiyo, kwamba watu hawa walikuwa wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamtolea Mungu, wanajidai, lakini hawana Mungu ndani yao. Ni jambo la kujipeleleza sana. Ni jambo mimi na wewe leo la kupeleleza katika ucha Mungu wako. Huyo Mungu unayemtaja ni kweli unaye? Huyu Mungu ambaye mimi namtaja ni kweli ninaye? Ni jambo ambalo leo ubaki nalo kichwani mwako kwamba unayemzungumza unaye. Sikiliza, Ufunuo sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Biblia inajitambulisha kabisa. Mungu anasema, tazama nabisha mlangoni, nasimama mlangoni nabisha. Atakayekubali kufungua moyo wake ndiye ambaye Yesu ataingia pale. Sikiliza, ucha Mungu ambao tunahitaji hapa tunapokuwa na mada hii ya kujiandaa na marejeo ya Yesu mara ya pili, ucha Mungu ambao tunazidi kuangalia hapa, mtu ni kujiandaa wewe mwenyewe. Hivyo basi, mtu kivipi unapata muda wa kujiandaa? Wewe ambaye uko hai leo ndiye ambaye unaambiwa haya maneno. Aambiwi mtu ambaye leo tumemzika jana, juzi, mwaka uliopita. Badala yake unaambiwa wewe binti, tazama huyu Yesu anabisha mlangoni. Suluhisho ya kanisa hili leo ni kumleta Yesu kwenye uhalisia, ni kumleta Yesu kwenye utendaji, ni kumhubiri Yesu unayemuishi, ni kumzungumza Yesu unayemtenda. Sikilizeni watu wa Mungu, hapa natazama na watu ambao wanapambana kimaisha, wanapaswa wayapambanie maisha ambayo leo wanayo. Na ndio maana tunajifunza ya kwamba ikiwa wewe ni mtu ambaye una struggle hapa duniani, unapaswa kukifanya ambacho leo unakizungumza kwenye utafutaji, kwenye ushabiki, sio kuzungumza mdomoni. Badala yake unapaswa kutenda unachokisema. Hapa ndiyo suluhisho, kumruhusu Yesu ndani yako, ndani yangu, ili atawale. Sikiliza katika mwongozo wa siku 40 za maombi anavyosema. Anasema kwamba hata katika kanisa lilianguka kiroho, bado kuna tumaini ambalo leo Yesu anatujulisha. Hata kama kanisa lianguke kiroho, kwa mantiki gani? Katika kanisa hili ambalo tunajifunza leo, mafundisho ya kanisa hili, kipindi cha mwisho, kanisa hili linaamini kuwakilishwa. Kanisa hili linamwamini Yesu zaidi. Wakristo wengi wa jina, sio wa nguvu ya Mungu. Wakristo wengi leo ni jina. Suluhisho ni kulitoa jina hilo. Suluhisho leo ambao tunakumbushwa, mcha Mungu mwenzangu hapa, wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kuamua kumpokea Yesu. Tuache kudanganyana, tuache kuzunguka.
Ikiwa Yesu angekuwa anatuzingua, wewe ungekuwa umeshazinguliwa zamani. Nikukumbushe ili mcha Mungu mwenzangu, ya kwamba tunapoendelea na maombi haya ya siku 40, endelea kujitathmini. Leo nakuachia wazo, wewe unayoyazungumza unayatenda, na mimi najiachia wazo, ninayoyazungumza nayatenda. Ikiwa siyatendi, ukayatende kwa jina la Yesu. Ikiwa uyatendi, mama wewe, dada wewe, kijana wewe, mtumishi wa Mungu unahubiri kweli, ikiwa uyatendi, ukayatende kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa na tabia hizo, lilikuwa watu wanajisifu, watu wanasema wana Yesu, watu wanasema wana kila kitu, watu wanasema wana mali, watu wanasema wanamtolea Yesu, kumbe wanajitolea wao. Watu wanasema hata leo wanajitoa eti kwa ajili ya kumtumikia Yesu, kumbe ni maigizo tu. Usiwe wewe, isiwe mimi. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nisaidie nisiwe Mkristo fashion. Msaidie dada huyu asiwe Mkristo fashion. Msaidie kwenye maisha yake Mungu akuandame wewe na wala sio kujiandama yeye. Msaidie Mungu akutegemee wewe na wala sio kujitegemea yeye. Kuna mtoto wako hapa anategemea akili yake. Kuna mtoto wako hapa anategemea ujuzi wake. Kuna mtoto wako hapa anategemea elimu yake. Kuna mtoto wako anategemea hapa ujuzi wake ambao Mungu ulimpatia shuleni, ujuzi wake ambao Mungu uliruhusu aupate kutoka kwa wazazi wake na akazaliwa akiwa nao. Ujiniazi huo, elimu hiyo, cheo hicho. Leo Mungu umetukumbusha, ikiwa wewe tunakuabudu, tukuabudu katika roho na kweli. Msaidie dada huyu katika maisha yake kujitengeneza na kujirekebisha kiukamilifu kwa jina lako Yesu. Mpiganie katika maisha yake, mpatie ushindi juu ya nguvu za giza, mpatie ushindi juu ya kila kitu, juu ya dhambi ambayo inamfanya leo akopi maisha ya ucha Mungu. Hapana, ikiwa Mungu wa mbinguni anayeishi maisha fulani, ukampiganie kwa jina lako Yesu. Amina. Bwana akubariki sana.